Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawashukuruni ninyi nyote ambao mmehusika kwa namna nyingine kwa ajili ya kuwezesha huduma hii kwa michango yenu ya sadaka ya kuinua Injili au huduma. Mungu akawabariki sana, Mungu akawainue sana kwa ajili ya kazi hii. Ninatumaini kwamba Mungu kwa kazi hii mnayefanya hatawaacha jinsi mlivyo, bali atawabariki na kuwafanyia vitu vipya kwenye maisha yenu. Hivyo Mungu awabariki sana na tuendelee kuwa na moyo huo huo kwa ajili ya kuendelea kusapoti. Najua ni watu wengi ambao mnafanya kazi hii. Hivyo nami ninawaombea kwa Kristo aendelee kuwainua, aendelee kuwatakasa, aendelee kuwawezesha mahali pale ambapo mnatoa, Kristo akawaongezee. Mkutano wetu tuliokuwa nao hapa umeendelea vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu, hatukuweza kupungukiwa kwa sababu mmekuwa pamoja na mkutano wetu. Hivyo Mungu awabariki sana. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa wale ambao mnatoa michango yenu kwa wiki, kwa kila siku, kwa mwezi. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Inasaidia ku-upload video, kwa ajili ya mawasiliano, maombi. Mungu akawabariki sana. Ninawashukuru pia na kuambia kwamba tutakuwa tena na huduma nyingine ya mkutano mwezi wa 7 tarehe 20 ambayo itakuwa ni kule mkoani Mara. Ndiko tutakuwa na huduma hiyo mkoani Mara, wilaya ya Bunda, ndipo tutakuwa tena na mkutano mwingine tarehe 20 mwezi huu wa 7. Kwa hiyo tunakuomba wewe mpendwa ambao unapenda kuifanya kazi ya Mungu, karibu tuweze kushirikiana, karibu tuendelee kusapoti. Lakini mbali na hapo, huwa tuna huduma ya nyumba kwa nyumba, tunafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba na mikutano midogo midogo kwa ajili ya kuhakikisha ufalme wa Kristo unatangazwa kila itwapo leo kwa wale walio na imani ya kumwamini Yesu Kristo, na Kristo atawakomboa. Lakini yote hii tunafanya kwa sababu ya utukufu wa Kristo. Hivyo tunakuomba endelea kusapoti, endelea kuinua, kuchangia ili tuweze kufika. Tuna timu ambayo inahitaji kula, inahitaji kunywa, lakini pia huwa inasafiri kwenda magerezani, kwa wagonjwa mahospitalini. Kwa hiyo tunakuwa na kachochote kala ambako